Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ameliambia bunge kuwa taarifa za awali zinaonyesha matukio ya utekaji na mauaji ya watoto mkoani Njombe yana uhusiano na imani za kishirikina. Huko mkoani Njombe, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kutuma timu maalum kuchunguza matukio hayo. Rahabu Fredi anatufahamisha.
Mkoani Njombe kumekuwa na simanzi kutokana na uwepo wa taarifa za vifo vya watoto 10 wanaodaiwa kuuawa huku wengine kadha wakitekwa na watu wasiojulikana na kuzua taharuki. Juhudi zimeshafanyika katika kuhakikisha vitendo hivyo vinadhibitiwa, ambapo bungeni mjini Dodoma, Waziri Lugola anabainisha taarifa zilizopo kuhusu mauaji hayo ya watoto.
Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kuanzia juzi Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Injinia Hamad Masauni yuko kule mkoa wa Njombe, anafanya vikao na kamati za ulinzi na usalama za wilaya pamoja na mkoa kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakomeshwa. Lakini taarifa za awali zinaonyesha ni imani za kishirikina. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wabunge watupe ushirikiano, kwa sababu waheshimiwa wabunge maeneo yale wanayafahamu vizuri. Na nitoe onyo sio kwa Njombe peke yake, kwa Watanzania wote. Naanza kule Njombe, tumeisha baini majina, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya kuwachukulia hatua za kisheria.
Mkoani Njombe kwenyewe, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kutuma timu maalumu kuchunguza juu ya mauaji na utekaji wa watoto hao.
Ninamwelekeza IGP kwanza kutuma timu ya wataalamu kutoka makao makuu ya Dar es Salaam wa aina mbalimbali, kama wapelelezi watakuwemo, kuweza kushirikiana nao kwa kuweza kuwahoji wale ambao tayari wanashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na tuhuma hizi, ili tuweze kupata uthibitisho wa mtandao mzima kupitia kwao.
Naibu waziri alitoa maagizo hayo baada ya kufanya mkutano na waganga wa tiba asili mkoani Njombe wanaonyoshewa kidole cha kuhusika na kushamiri kwa vitendo hivyo.
Vigumu sana kufanya ukamataji sababu kumekuwa na usiri mkubwa sana ndani ya jamii kuhusiana na kupata taarifa zilizo sahihi kuhusiana na watuhumiwa. Kwa hiyo maadam kwa kupitia kikao hiki, basi mimi imani yangu kubwa sana kwamba tutapata ushirikiano mzuri wa kupata taarifa na tuweze kuongeza kasi ya kumaliza hili tatizo.
Ndio nasema sasa ufanyike usajili mpya, maana kuna watu ambao wanatengeneza maneno. Kwa mfano ramli chonganishi tulizikataa. Mtu ukishaenda kupiga ramli kwa mtaalamu akasema bwana, hapo kitaka maendeleo fanya hiki fanya hiki fanya, anaenda kuvimba kushughulika na kile kitu kitakavyopelekwa kule hakina kazi. Unaona, wanadanganywa. Mimi nasema wanadanganywa. Hakuna mtu aliyeendelea kwa sikio la binadamu. Hakuna aliyeendelea mtu kwa kiungo labda sehemu za siri za binadamu akawa na maendeleo.
Wakati haya yakiendelea mkoani Njombe, nako mkoani Mwanza, mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC Edwin Soko amelaani vitendo vinavyofanywa dhidi ya watoto huko Njombe.
Hivyo basi tunaungana na wapenda amani wote nchini na duniani kwenye kuombeleza msiba huu mkubwa wetu wa kitaifa. Lakini watu ambao ni waganga ambao wamekuwa wakihusishwa na imani za kishirikina ndio wao wamekuwa chanzo cha mauaji yaliyotokea katika mkoa wa Njombe. Si ya kufumbiwa macho hata kidogo, kwani kitendo hicho ni cha uhalifu mkubwa, kinakiuka misingi ya haki ya kuishi, utu wa binadamu kwa ujumla wake.
Hofu imetawala kwa wazazi mkoani Njombe tangu kuibuka kwa mauaji hayo, ambapo wengine wamelazimika kuwapeleka na kuwarejesha majumbani watoto wao ili kuwanusuru na tishio hili la usalama.